Septemba 20 mwaka 2017 kulikuwa na taarifa kwamba mbunge wa Kigoma mjini ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekamatwa na polisi. Sasa leo Septemba 21 mwaka 2017, taarifa kutoka chama hicho zinasema kwamba kiongozi wa chama Zitto Kabwe ameshafikishwa Dodoma akiwa chini ya uangalizi wa polisi na sasa yupo Central Police Dodoma. Aidha, taarifa hizo zinasema kuwa Zitto anatarajia kwenda kuhojiwa na kamati ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge muda mfupi ujao. Kwa taarifa mbalimbali endelea kupitia website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV. Bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.